Hili ndo lile tunda ambalo Diamond Platnumz alilila miaka ya nyuma na kusababisha ugomvi mkubwa kwa mke wa Diamond Platnumz ambaye ni Malkia Zuchu, baada ya kuweza kuvuja kwa klipu zao ambazo ziliwaonyesha Rita pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanapeana mahaba motomoto, na huku Diamond Platnumz akimsifia kwelikweli Rita kuweza kudai kwamba kuna watoto wazuri sana. Taharuki hii kubwa ambayo iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii kuonekana kwa Zuchu kuweza kusalitiwa na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, na huku Rita ambaye aliweza kuibuka katika mitandao ya kijamii akidai kwamba msanii Diamond Platnumz hakutaka kumlipia kodi ya nyumba alipomuomba pesa, pia na hela za matumizi ambazo Diamond Platnumz alikuwa akimpatia, kitu ambacho kilisababisha wao kuweza kuachana, yani Rita pamoja na Diamond Platnumz waliachana, na ndio maana Rita aliamua kuweza kuvujisha video zake na Diamond Platnumz walivyokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, hiyo yote kuweza kumkomesha aliyekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye ni Malkia Zuchu, kumuonyesha adabu kwamba bwana wako tunamtumia kwa silisili. Na hivi ndivyo ambavyo video hizi za Diamond Platnumz pamoja na Rita ambazo ziliweza kuibua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, Zuchu kuweza kupigwa pigo jingine tena kwenye mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa nataka niwaeleze kile ambacho kwa sasa kinaendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya Rita kuweza kushare post hii hapa. Aliweza kuandika ujumbe huu, I am in love, akaweka emoji ya kulia, I am Mrs. Batela, and not anyone easy. Hapa anawajuza mashabiki zake kwamba kwa sasa yupo katika mahusiano yake mapya. Alikuwa akimtumia salamu Diamond Platnumz kuweza kumuonyesha kwamba amempata wa saizi yake, amempata mpenzi mpya, hivyo Zuchu asiteseke tena kumwaza yeye Rita. Ameweza kumwachia bwana wake huyo Diamond Platnumz baada tu ya Rita kuweza kuwafahamisha mashabiki kwamba kwa sasa yupo katika mahusiano yake mapya na anaenjoy kweli kweli. Hizi ni posti pamoja na video ambazo Rita aliweza kuzivujisha katika akaunti yake ya Instagram, kuweza kumposti bwana wake huyo mpya ambaye kwa sasa yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi baada tu ya kuweza kuona clip ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ikitrend mno, ikimuonyesha Zuchu akiwa amekutana na Diamond Platnumz katika eneo la kazi walipokuwa wakishooting video ya Amanda. Diamond Platnumz aliweza kutokea maeneo hayo, na huku Zuchu alifuata Diamond Platnumz kwenda kumpigia mabusu moto moto. Na video hii pia iliweza kuvuja katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Zuchu pamoja na mume wake huyo Diamond Platnumz wakiwa katika penzi zito, huku Zuchu akiwa ameweza kufanyiwa surprise eneo hilo la kazi na mume wake huyo Diamond Platnumz. Kama unavyoona hapa ni jinsi mahaba moto moto ambayo yameendelea kutawala katika penzi la Zuchu, ndoa yake hiyo ambayo imeendelea kusimama imara, Diamond Platnumz pamoja na Malkia Mlembwende Zuchu. Rita kameweza na yeye kuposti ujumbe akiwa ameambatanisha na video kama alivyosomea kwamba aliandika I am in love, I am Mrs. Batela and I am not anyone easy, kuwajuza mashabiki kwamba kwa sasa yupo katika mahusiano ya kimapenzi na anaitwa Mrs. Batela, na hakuna mwingine zaidi yake. Hiyo yote anatuma salamu kwa ex wake huyo Diamond Platnumz kumuonyesha kwamba kwa sasa amempata mpenzi mpya ambaye anatamba naye na anaringa naye kama ilivyokuwa kwa Zuchu pamoja na mume wake huyo Diamond Platnumz. Pia hata hichi kitendo cha Rita kuweza kuposti zile video kuvujisha katika mitandao ya kijamii akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, hiyo yote kuweza kutafuta chokochoko kuweza kumchokonoa Zuchu, ndizo ambazo zilipelekea Zuchu hatimaye kuweza kuipata ndoa, Zuchu kuweza kufunga pingu za maisha na Diamond Platnumz baada ya tukio lile kubwa, Zuchu kuweza kumaindi kweli kweli na kufanya vurugu nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hatimaye Diamond Platnumz akaamua kuweza kumuoa kabisa, kumaliza kila kitu, kuamua kuweza kufunga naye ndoa, kumfanya mke wake wa halali na kutuma salamu kwa maex wake kwamba kwa sasa ameoa na ni mume wa mtu. Zuchu kuweza kupata bwana, kuweza kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutrendi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuendelea kudumisha ndoa yao hiyo, na huku ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Rita aliweza kujitokeza Rasmi kumfahamisha mpenzi wake huyo ambaye aliweza kuposti video akiwa amebebwa kwa mahaba motomoto na kuweza kutuma salamu kwa ex wake huyo msanii Diamond Platnumz. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu motomoto. Asante sana kuendelea kuwa nasi.